Matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya kabisa, nasi tunakuletea update zote pamoja na habari za kimichezo na burudani. Taarifa kubwa ambayo tumeweza kuipata hapa mikononi kwetu ni kuhusiana na klabu ya Young Africans pamoja na mchezaji Jean Baleke. Baleke ameweza kukutwa na mazito na hayajulikani mpaka sasa hivi ni kipi kilichoweza kusababisha mazito hayo. Kabla sijaendelea kukusogezea update hii, nikukumbushe tu hujiunge nasi kwa kugusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, kisha uguse alama mbili za kengele ili usipitwe na mwendelezo wa habari hii tunayokuletea hapa kila siku. Sasa nikisogeza zaidi katika yale ambayo yamezungumzwa na klabu ya Young Africans ni baada ya mchezaji huyo Jean Baleke kutoonekana katika mazoezi ya wachezaji wenzake. Yaani tunafahamu kwamba kila kilabu huwa kina days pamoja na mipango mikakati kwa ajili ya matizi, kujiandaa na kujiweka fiti, physical fit kwa ajili ya michuano na michezo mingine. Sasa Baleke hakuonekana na kama wiki hivi haonekani mazoezini, na sababu kubwa haijajulikana ama haijafahamika ni nini imesababisha Jean Baleke kutoonekana uwanjani. Mara kadhaa alikuwa akionekana pia kwenye benchi la ufundi, lakini pia hata kwenye hii mechi ya juzi Baleke hakuonekana kwenye benchi la ufundi. Swala hili limewafanya mashabiki pamoja na wadau mbalimbali kupatwa wasiwasi na kutoelewa kwamba ni nini ama kipi kinamkuta Baleke kwa sasa hivi. Kumbuka mchezaji huyu aliweza kuja klabuni hapo Yanga kwa njia ya mkopo, na ikumbukwe pia Jean Baleke alishawahi kukipiga pale klabuni wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo pia tuliona utata wake ulikuwa ni mkubwa sana. Sakata lilienda mpaka likafika kipindi likaweza kupoa na Young Africans wakaibukia kumchukua mchezaji huyu licha ya kuwa alikuwa hapati nafasi ya kuweza kucheza katika kikosi cha kocha Gamondi. Ingawa kocha huyu mpya amewasili kama Sead Ramovic, naye pia amekuja na mifumo ya kikosi chake kipya. Hatukujua kwamba huenda Baleke naye anaweza akapata nafasi, kwani baadhi ya wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi katika kikosi cha mwalimu Gamondi kilichopita sasa hivi wameanza kupata nafasi. Wachezaji hao ni kama Kibwana Shomari ambaye alikuwa hapati nafasi hiyo, lakini sasa hivi tunaona nafasi ameipata na anaitendea haki kweli kweli. Lakini pia kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwemo kwenye kikosi cha Gamondi, lakini sasa hivi tumeona pia kama wametemwa hivi. Mchezaji kama Max Nzengeli anaonekana kama role yake aliyokuwa akiipiga kwenye kikosi cha Gamondi kama atapata nafasi sasa hivi kwa kocha Sead Ramovic itabadilika, kama alivyozoeleka kuwa anazunguka uwanja mzima, lakini sasa hivi itabidi awe anatokea winga. Na hayo ndio machache ambayo nimekuandalia, nami nikukumbushe tu usisahau kujiunga nasi kwa kugusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili usipitwe na kuachwa na habari kama hii kila siku pale ambapo inapozidi kuendelea. Niseme tu hadi wakati mwingine tena, uwe na amani kabisa.